Mtu si lazima tu kumuua kimwili, unamuua kiroho, unamuua kimahusiano, unamuua kwa nyanja hizo zote ni mauaji ambazo unastahili hukumu na mahakamani. Je, ukulipa kisasi kinachosababisha maovu mengi sasa ya mauaji katika familia zetu na jirani zetu ni roho ya kulipiza kisasi, kwamba huyu alinifanyia hivi, alinifanyia vile. Sasa unachukua mamlaka ya kumuua. Ulimuumba? Hata kama ni mbaya kiasi gani, Mungu anaruhusu wabaya wawepo ili mwendo kwa mwendo uwepo barabarani, lazima kuwe na kitu kinachoitwa friction, msuguano. Na mpate maendeleo na mabadiliko, lazima pia mkubali misuguano. Ukiweka tu smooth, mkaweka udongo ukateleza, utapita. Kwa maisha ni lazima mkubaliane, kuna misuguano. Hakuna sababu ya kuangamizana kwa ajili ya chochote kile.
Sasa tuje moja kwa moja kwenye hili tukio. Tulipokea kama ilivyoongelewa. Uchunguzi ulianza mara moja na mpaka sasa tunawashikilia watu wanne, tunaendelea na uchunguzi. Lakini kama alivyosema katibu tawala, milango iko wazi kutuletea taarifa yote bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu mwisho wa siku jalala litaandaliwa, litapelekwa ofisi ya mashtaka. Mwisho wa siku watachuja na wao. Kwa hiyo wananchi waondoe hofu, walete taarifa, na tunalikemea kwa vikali sana tukio kama hili la mauaji. Hakuna mwenye uwezo au mamlaka ya kuondoa maisha ya mtu mwingine isipokuwa tu ni pale Mungu itakavyompendeza. Lakini vyanzo vya vifo vingi vinatokana na mojawapo, dada yangu mwanaharakati amesema, matumizi ya vilevi. Vilevi ni vyanzo vya kufanya matukio mengi.
Hebu tuungane kwa pamoja, tupaze sauti. Mzee Isaac alikuwa ni mdau wetu mkubwa, hata nifika mahali nikikwama, alikuwa ananitia moyo, usiache kazi, fanya kazi. Alikuwa ananipa mpaka nauli, saa nyingine nakwama nauli, lakini alikuwa ananisaidia, ananiambia usikate tamaa, binti yangu, songa mbele. Mzee Isaac alikuwa ni mkombozi wangu kwa kila kitu. Hata yeye mwenyewe alikuwa ananifuata, ananiambia labda nimetishiwa. Naambia hata mzee kama umetishiwa, hebu nenda akatoe taarifa. Ndio maana hata ndani kwake nimekutana na rabii nyingi ambazo tunaambia unachofanywa chochote lazima ukatoe taarifa. Mara mwisho pia walikuja hapa wakakatakata mifugo yake. Nikamwambia mzee, ili panga alikuwa ninakuhitaji wewe. Hebu nenda karipoti tukio, usikae kimya. Mzee yule anaenda karipoti, ndio maana unakuta ndani kwake kweli alikuwa na rabii nyingi. Lakini nasema viongozi, hebu tuweni wa kweli, tupaze sauti kwa pamoja, tushike mkono huu katili. Hawa watu ni watoto wetu, ni baba zetu, ni ndugu zetu, lakini kwa nini tunalea haya maovu yanayofanyika huku huku? Marehemu Isaac ni mtu wa 12 kuuawa katika hii kata ya Kibosho Magharibi. Data zote ninazo, huyu ni marehemu wa 12 kwa kipindi kifupi kuuawa ndani ya hii kata. Nani alipaza sauti? Hakuna hata mmoja. Na nachemi mwenyewe labda na wanahabari ndio wengi mimi nawakimbilia, wanakuwa ndio wanapaza sauti. Siku yetu ya kwanza tukio, nilipandisha haraka haraka ile taarifa kwenye YouTube ya Mwananchi. Mwingine anayeshika mkono au anayesapoti kupaza sauti au matukio ya ukatili wa kijinsia katika kata yetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu, maana wanakuwa ni wachache. Tunaacha vyombo vya habari, lakini jamii inayotuzunguka hamko tayari. Tunakuwa wanafiki, hatui wa kweli. Sisi kwa nini tunaogopa? Hebu kuwa mkweli, Mungu atakulinda. Isaac amekufa kwa sababu ya kutetea ukweli, kwa kusema ukweli, ndio hayo yote yametokea.
Marehemu baba yetu Isaac Paul Mallya aliipenda sana sana familia yake na ndugu zake wote. Ameacha mke, watoto pamoja na wajukuu. Sifa ya marehemu. Marehemu baba yetu Isaac Paul Mallya alikuwa ni baba, babu, mjomba na rafiki wa kweli. Pia alikuwa msema kweli, mshauri mzuri, mchapakazi wa kweli na mcheshi kwa wadogo na wakubwa. Alikuwa ni mtu anayependa haki na mkarimu sana. Katika kifo chake, familia imempoteza mtu muhimu sana na muhimili mkubwa wa familia. Mama, tutakukumbuka daima. Kifo. Timotheo wa pili mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 7. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Baba yetu Isaac Paul Mallya alikutwa na umauti asubuhi ya siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 12 nje ya nyumba yake kwa kupigwa na Anajiandaa kwenda ibada ya asubuhi. Kitendo hiki kinalaaniwa na familia na ndugu na jamaa wote wa marehemu baba yetu mzee Isaac Malya.